Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo ameelezea hatua ya kuwapokea wafuasi wa chama cha wananchi CUF wakiongozwa na Abdul Kambaya, ambapo pia amesema atawatumia katika operation ya kanda ya Pwani kwa sababu wao wanakihitaji chama na chama kinawahitaji wao katika kuwasaidia wananchi.
Niwashukuru wote ambao waliratibu zoezi hili na wakazungumza na vyama vyote. Natambua wamezungumza na CCM na vyama vingine vyote, lakini hatimaye wakafanya maamuzi ya kuja Chadema. Hongereni sana, karibuni sana, na mmefanya chaguo sahihi. Nchi hii ndugu zangu ina zaidi ya vyama 20 vya siasa. Kuna vyama viko serious, vina agenda serious, na kuna vyama vimeegesha kwamba vinaonekana kama vyama vya siasa lakini sio vyama vya siasa, ni biashara za siasa. Chama chetu ni chama ambacho ni chama cha watu, ni chama chenu. Kwa yeyote aliyeingia Chadema leo na aliyeingia jana, na mimi Mbowe ambaye nilianzisha chama hiki na wazee wenzangu miaka 30 iliyopita, wote tuna haki ndani ya chama hiki. Tumekijenga chama hiki kwa gharama kubwa. Kuna watu walipoteza maisha, wamepoteza viungo, wamefungwa, wamepotea. Tumepata madhila ya kila aina, lakini tulikataa kutolewa kwenye mstari. Dhamira yetu ya kuijenga Tanzania moja yenye kuangalia ustawi wa kila mmoja wetu haijawahi kubadilika. Azma yetu kubwa ya kuwa kwenye chama hiki. Ndugu zangu mliojiunga na Chadema leo, nimefarijika sana kwa sababu mnatoka katika ukanda wa mwambao wa bahari ya Hindi. Kwa miaka mingi safari ya kukijenga chama hiki tulianzia zaidi bara, na sisi tukiamini sana katika ushirika. Kwa tukaona ukanda wa pwani ni ukanda ambao ulikuwa umeshikwa zaidi na wenzetu wa chama cha wananchi CUF. Tukaamini katika kushirikiana na kuacha ukanda huu wa ukamate ilivyokuwa. Huko nyuma tuliamini sana katika kuunganisha vyama. Na Chadema hata kwenye katiba yetu ya chama kuna article inazungumza kwamba Chadema ni chama ambacho kitajitahidi kuunganisha vyama. Lakini azma yetu hii mara nyingi imekutana na misukosuko kwa sababu wenzetu mbele ya safari ukengeuka. Kwa hiyo hatimaye Chadema tumesema wajibu wetu tutaufanya, sio kwa kuunganisha vyama. Tutafanya wajibu huu kwa kuunganisha wanachama wenyewe, wananchi wenyewe. Kwa badala ya kupoteza muda kupatana na vyama ambavyo havina dhamira ambayo ni moja, tunaona tunapotezeana muda. Wananchi wana uhitaji wa chama imara. Wananchi wana uhitaji wa chama mbadala. Wananchi wana uhitaji wa umoja. Sasa badala ya kutengana vyama 10, 20, sisi Chadema tumejitolea, tutafanya kazi ya kuzunguka kila kijiji cha nchi hii, kila kata ya nchi hii, kila kitongoji, kila mtaa, kila nyumba tutagonga. Tunahitaji kuliandaa taifa kwa sababu ya mabadiliko makubwa siku za usoni. Kwa hiyo mmekuja kwenye chama sahihi, tufanye kazi hii kwa pamoja. Chadema ni chama cha fursa. Tutawakumbatia wote, wa imani zote, wa makabila yote, wakubwa na wadogo. Chama hiki tunakwenda kukijenga sasa hatua kwa hatua, kukiandaa kwa ajili ya ushindi mkubwa mwaka 2025. Ndugu zangu, sera kuu ya chama chetu, sera kuu inayotawala vyote, inabebwa na maneno manne: uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia kwa watu, maendeleo ya watu. Haya maneno manne ndio yanayobeba sera kuu ya Chadema. Kwa hiyo kila sera yetu lazima iweze kuoanishwa Na maneno manne haya: uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Siasa ambayo mwishoni haiwezi kasababisha tukabadilisha mifumo yetu ya kiuongozi, kiutawala na kiuchumi, wananchi wakaneemeka, hizo sio siasa, ni uchafuzi. Kwa ndugu zangu viongozi mliokuja na wanachama mliokuja, mmekuja kwenye chama sahihi. Na wale viongozi wa Chadema wapokeeni hawa. Nisisikie kuna kiongozi yote wa Chadema eti anawazuia kwa sababu anaogopa nafasi yake itaondoka. Ataondoka yeye.
Sema baba, sema.
Hawa ni Watanzania wenzetu, wapewe jukwaa wafanye siasa. Dar es Salaam ina kata 102, ina majimbo 10 ya uchaguzi, ina mikoa 5 ya kichama, ina mitaa 566. Ninyi mtaingia katika operation ya kanda ya Pwani. Tunawahitaji, tutawatumia na ninyi mtakitumia chama tuwafanye kazi ya wananchi.